Mdomo uliuponza, uliuponza, uliponza.
Mimi mdomo wangu hauniponzi, hauniponzi babi. Mimi hapa nachukua kombe hapa, naondoka na kombe hapa nilipokuja leo uwanjani hapa. Wanasema Guantanamo, mimi ndo nyampara hilo, nakwambia kabisa babi, mimi ndo nyampara wao, naondoka na kombe hapa. Kabati langu lina uhaba wa kombe.
Lakini wengine wanasema kwamba mdomo uliuponza kichwa.
Mimi hakuna ninachokiponza kwa sababu nasherehekea, najua mbele nasherehekea zaidi. Nishafanya sana mazoezi ya hivi.
Bwana.
Na kaka, nishafanya mazoezi ya hivi hivi. Kombe nalichukua hapa hapa kwenye uwanja wao, hapa hapa kwenye uwanja ambao wanaitwa Guantanamo. Mimi naondoka na kombe ndugu yangu, mapema kabisa, mapema kabisa. Mdomo wangu hauanguki mimi kaka, uko hapa hapa.
Kaka, mlisema kwamba hamna imani na refa, hatimaye bodi imewasikia bwana. Refa kutoka Kenya anasimamia dakika 90. Neno moja kwake, na wewe unapokeaje taarifa hizi hapa?
Taarifa hizi nazipokea vizuri, lakini kitu pekee ambacho nataka kumwambia bwana refari Msomali, achezeshe mpira, achezeshe mpira, ndio ninachotaka sisi kukiona. Sio watu wanafunga anakataa, sio watu wako offside inakuwa a a. Tunachohitaji haki bin haki.
Kwani na huyu tena hamna imani naye tena?
Mimi sitaki kusema sina imani naye, nataka nione imani yake pale dakika 90 kwenye uwanja wa Amani. Basi nachotaka mimi haki ifanyike, na ndio maana hujaona hata watu hatujamkataa, tumempokea. Tunataka tuone utofauti kati ya marefari wao na kwetu.
Yule wa kwanza si nimemkataa.
Yule si umeona madudu aliyowafanya, bodi ya ligi na TFF imemfungia, umeona?
Bwana Muktai bwana, tuweke sawa. Refa aliyekuwa amechaguliwa ni Msomali, Mzanzibari. Nyie mkasema bana refa nini oh nini na nini, tumeona press nyingi mmesema.
Kabisa kabisa, ndio kweli.
Sasa hivi bodi imewasikia. Huyo hapo Mkenya. Una wasiwasi tena yeye?
Mimi sipo against na bodi ya ligi, sawa. Wametuletea refa, lakini uzuri wa refa dakika 90, Fabio mtu wa mpira, si unaelewa? Hizi timu mbili zipo kwenye vita. Leo hii utapewa atakabi kunifunga mimi nimfunge, refa ana kazi ngumu sana, kwa lazima atumie IQ yake kuamua dakika 90 za pale. Mimi sina shaka na yeye, nachohitaji haki ifanyike na Simba naondoke na kombe.
Bana, tusiwe na maneno mengi kabla ya mechi. Hivi leo hamna ngapi?
Mimi sitaki kuwekea ahadi, lakini tatu zinaanza. Tatu zinaanza.
Za Yanga hizo.
Tatu za Yanga. Nisikize vizuri. Tatu za Yanga. Tatu.
Yaani tatu Yanga, kwa Yanga anashinda tatu.
Mimi namfunga Yanga tatu bwana, wewe mbona unielewi?
Wewe umesema tatu za Yanga, yaani Yanga
Mimi Yanga namfunga tatu, yaani wewe unajikuta kama Kiswahili ukielewi. Yanga namfunga tatu hapa.
Wewe umesema tatu za Yanga.
Mimi sijasema hayo maneno. Sema unataka kunigeuzia. Fabi, najua mtoto wako ndugu yangu. Mimi naondoka na kombe. Nimetoka Dar es Salaam. Kaka, nimetoka mbali kaka, kufuata furaha yangu. Alafu niondoke mimi nimekaa hivi? Haiwezekani Fabi.
Dakika 90 usime Mangungu unajua.
Kaka, Mangungu sasa hivi unamsikia anasema na watu? Mangungu unamsikia? Kwa nini Mangungu?
Dakika 90.
Mangungu yeye atabakia pale pale kwenye cheo chake. Ukiona sisi tunaongea, tutazungumza na wachezaji wetu tu.
Awamu ya mgusi Mangungu.
Hatumgusi Mangungu. Mangungu ache kula chips na yai, anenepeane mzee wangu, ana baya.
Kipasuka fresh.
Mangungu ana baya. Na mimi kwa nini nipasuke aka timu ninayo? Pia. Timu ninayo bwana.
Dakika 90 lakini
Nakwambiaje mimi timu ninayo. Nikikosa ili kombe ni mipango ya Mungu na sio mipango ya Simba Sport Club.
Pasuka?
Sipasuki kaka. Leo la kupasuka toa. Mimi sipasuki.
Sasa ikitokea umepasuka sasa.
Mimi sipasuki bwana wanafunzi. Mimi sipasuki. Yaani wewe hiyo neno la kutokea sitaki. Mimi ninachotaka mimi ni kusema mkifunga mnafanya kitu gani? Tuna wiki nzima ya kutamba.
Wewe umewasiliana na Mungu.
Nakwambiaje? Wewe unamwona shabiki wa Yanga? Yuko wapi? Yule shabiki. Shabiki wale my influencer unaona hapa. Tupo sisi bodi Yanga kamkumbe aeleweke anachotaka nini? Kaka, dakika 90. Dakika 90 zitaamua hapa kwenye uwanja wa Amani. Simba ananyanyua Kila la heri ndugu yangu, na wewe kila la heri, uwahi mapema nafasi yako, umuone Saleh Mwalimu, umuone Chama, umuone Riba Segwe, umuone Kante ndugu yangu, umuone Kagoma.
Kila la heri kaka. Hebu imba ile nyimbo kwamba mdomo uliponza kichwa.
Mimi siwezi kuimba mdomo. Mdomo uliponza kichwa? Mimi huwezi kuimba. Mdomo wangu hauanguki kaka. Mdomo wangu hauanguki kaka. Nachotaka mimi ni kombe tu.
Ndio kimenileta hapa Zanzibar.
Mara pop.
Mara pap what? Mara pap where? Ndugu yangu mimi leo ni hivi tu. Hey, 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 Saleh Mwalimu huyo. Oh, leo hiyo kaka.
So bwana Mangungu huyo.
Usitafutie ubaya na mzee wetu. Mzee wetu acha relax. Anakula maisha sasa hivi. Yuko zake hotelini huko Fumbo, atulia. Baadaye anakuja kuona mpira mzuri, mpira wa pasi milioni 100. Nikupe za ndani kwanza. Mpaka sasa hivi unajua Chama ana pasi ngapi? Ana pasi milioni 100. Huyo Chama peke yake. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Chama huyo leo anaongoza pasi zingine. Nashukuru ndugu yangu.